Gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Oktoba 2 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema binti wa Yombo, hukumu ya teka hisia za wadau. Hiyo ni habari kurasa wa mbele, inasema binti wa Yombo, hukumu ya teka hisia za wadau. Ni baada ya siku kadhaa tu waliofanya kile kitendo cha kinyama na kikatili kuhukumiwa kifungo gerezani. Habari inasema ni binti wa Yombo, hukumu ya teka hisia. Lakini wengi wafurika kuotesha vipara nywele Muhimbili. Wengi wafurika kuotesha vipara nywele Muhimbili. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini kuna habari inayosema TRA yavunja rekodi yake makusanyo tangu ianzishwe. TRA yavunja rekodi makusanyo yake tangu ianzishwe. Lakini wazee Chadema waibuka na vilio kutetea kada yao nchi nzima. Wazee Chadema waibuka na vilio kutetea kada yao nchi nzima. Lakini Rwanda yazuia mikusanyiko ya maombolezo kisa ugonjwa wa Marburg. Rwanda yazuia mikusanyiko ya maombolezo kisa ugonjwa wa Marburg. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema NSSF yanuia kufikia theluthi ya Watanzania. NSSF yanuia kufikia theluthi ya Watanzania, lakini yajipanga kwa vijana kuanzia miaka 15 hadi mababu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa za kipaumbele inaandika habari inayosema afande, hatua gani zinafuata? Hiyo ni habari inayosema afande, hatua gani inafuata. Lakini ni maswali mjadala iliyoibuka baada ya hukumu ya kifungo cha maisha jela kwa walioshtakiwa kwa kumbaka. Lakini kumlawiti binti waziri Gwajima ajitosa kuwajibu wasomaji, wataka hatua zaidi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini MCL kinara kuwasilisha michango ya wafanyakazi. MCL ni kinara kuwasilisha michango ya wafanyakazi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini RC Homera, msikiti mkongwe hatutauvunja. Huyo ni RC Homera asema msikiti mkongwe hatutauvunja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Marburg Mpox tahadhari zaidi mikoa minne. Marburg na Mpox tahadhari zaidi mikoa minne. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini sababu ya TRA kuvunja rekodi mapato Julai hadi Septemba. Hiyo ni habari pia ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini ukurasa wa 5 kuna habari inayosema gesi kwenye magari inavyotesa madereva Dar es Salaam. Gesi kwenye magari inavyotesa madereva Dar es Salaam. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Nini kilichojiri? Basi gazeti lako la Mwananchi linakuletea habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, sasa tuangazie gazeti lako la Uhuru lenye lina habari kubwa inayosema Dr. Kisenge aonya unywaji wa pombe sigara wajawazito. Dr. Kisenge aonya unywaji wa pombe na sigara kwa wajawazito. Lakini TRA yavunja rekodi makusanyo mapato. EU yatoa mabilioni kuunda mfumo wa malipo kidigitali Yes Africa. Lakini UWT yaanza kutekeleza maagizo ya Rais Samia. Umoja wa Wanawake Tanzania UWT yaanza kutekeleza maagizo ya Rais Samia. Lakini Spika Tulia aeleza faida za matumizi ya nishati safi. Na Dr. Biteko awavaa wazazi ndoa za utotoni. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Uhuru. Na tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye kwenye kurasa mbele inaanza na habari inayosema bilioni 300 za jenga kongani ya viwanda Mtwara. Bilioni 300 za jenga kongani ya viwanda Mtwara. Lakini mke house girl wanyongwa majirani wasimulia. Hiyo ni habari ukurasa wa 7, anasema mke na house girl wanyongwa majirani washuhudia, wasimulia. Lakini UWT yapongeza hukumu kesi ya binti wa Yombo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. UWT yapongeza hukumu kesi ya binti wa Yombo. Lakini NSSF yaja na skimu hifadhi ya jamii sekta isiyo rasmi. Lakini ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Habari Leo, Samia atajwa TRA kivunja tena rekodi.
Ni ya makusanyo ya trilioni 7.79 kwa miezi mitatu. Lakini viongozi upinzani wamwagia sifa Sokoine. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Viongozi wa upinzani wamwagia sifa Sokoine. Lakini madereva magari bajaji walalamika foleni ya gesi. Madereva magari bajaji walalamika foleni ya gesi. SGR mguu sawa kusafirisha mizigo. Hiyo ni habari inayosema SGR mguu sawa kusafirisha mizigo. Mabehewa 264 yaja. WFP yatoa mabehewa ya mboga, matunda na samaki. Lakini yasafirisha zaidi ya abiria 500,000 miezi miwili. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inayosema jiji la Mbeya latenga bilioni 2 mkopo 10%. Jiji la Mbeya latenga bilioni 2 mikopo ya 10%. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti la Majira asubuhi ya leo kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Dr. Biteko asisitiza ushirikiano wazazi walimu kupata viongozi bora. Dr. Biteko asisitiza ushirikiano wazazi walimu kupata viongozi bora. Lakini watafiti watakiwa kutafiti ongezeko kwa kina cha maji ziwa Tanganyika. Watafiti watakiwa kutafiti ongezeko kwa kina cha maji ziwa Tanganyika. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini wabunge wajiandaa kuwasilisha hoja ya kumtimua naibu rais. Wabunge wajiandaa kuwasilisha hoja ya kumtimua naibu rais. Ni wapi huko? Basi gazeti lako la Majira linakuletea habari kwa kina. Lakini habari kubwa asubuhi ya leo kwenye gazeti la Majira, TIC ushupavu wa Samia wazidi kuleta wawekezaji, yasajili miradi 198 ya uwekezaji kati ya Aprili Juni 2024, ina thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.6, zaidi ya trilioni 3. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini Boniface Jacob aka Boniai apigwa kalenda hadi Oktoba 7. Boniface Jacob apigwa kalenda hadi Oktoba 7. Huyu ni Boniface Boniai. Lakini hukumu ya waliotumwa na afande ya kosha, afande ang'ang'aniwa. Hukumu ya waliotumwa na afande ya kosha, afande naye ang'ang'aniwa. Hiyo ni habari kwa kina inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Lakini mama na mfanyakazi wa uawa kikatili watobolewa macho. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ni mauaji ya mama na mfanyakazi wake wa ndani wauawa kikatili watobolewa macho. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini wanasiasa wapingane kwa hoja, waachane na siasa za kupakana matope na matusi. Hilo ni gazeti lako la Majira linasema wanasiasa wapingane kwa hoja, waachane na siasa za kupakana matope na matusi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti la Wamachinga na lenye sauti ya wanyonge asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema NSSF yaeleza Rais Samia alivyokuza ajira. Mkurugenzi mkuu aweka wazi sasa michango yake yafikia trilioni 8.5. Lakini achambua namna serikali ya awamu ya 6 ilivyotanua wigo wa waajiri na waajiriwa nchini kwa 70% hadi sasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Aweso Dawasa wajifungia adha ya uhaba wa maji Dar es Salaam. Lakini chanzo cha changamoto ukosefu wa maji yabainika mitambo ya Ruvu juu hadi sasa maji kuanza kutiririka kila eneo lenye mfumo wa mabomba. Lakini Bashe apongeza ujenzi wa kongani viwanda vya korosho. Serikali yawekeza trilioni 40 sekta ya uchukuzi. Hiyo ni habari kwa kina inapatikana ukurasa wa 3. Lakini ubunifu JKCI waendelea kuishangaza Afrika na dunia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa asubuhi ya leo, linaanza na habari ukurasa wa 5. Chifu Mkwawa aliuharibifu mto Ruaha mkuu. Chifu Mkwawa alia na uharibifu mto Ruaha mkuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kuna habari inayosema Dr. Kisenge, uvutaji wa sigara na unywaji wa pombe ni hatari kwa wajawazito. Lakini UWT walani Bawacha. UWT wa walani Bawacha kuchoma picha rais. Hii ni habari kubwa kabisa nchini Tanzania. Ni habari ya kiwango cha juu kabisa. UWT walani Bawacha kuchoma picha ya rais. Lakini waziri mkuu awasili nchini akitokea Marekani. Kahawa ya Tanzania yazinduliwa Japani. Profesa Kabudi asisitiza kuendeleza urithi wa Mkapa kwa kushirikiana.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kuna habari kubwa zopewa kipaumbele ukurasa wa mbele inasema Samia ampongeza Xi Jinping kumbukizi miaka 75 ya China, ahidi kuimarisha ushirikiano. Lakini wabunge wawasilisha hoja kumng'oa naibu rais, ni nchi gani hiyo? Basi gazeti lako la Uelekeo lina habari kwa kina. Lakini mafuriko yaua watu 193 huko Nepal. Lakini kimbunga Helena chazidi kutikisa. Hiyo ni habari za kimataifa hizo. Lakini awajengea watoto wajiamini ni nani? Gazeti lako la Uelekeo linakuletea habari kwa kina. Na kwa kumaliza kuachana kusoma gazeti kurasa za mbele, tuangazie sasa kwenye michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti lako la Uelekeo linaanza na habari kubwa kabisa inayosema Elia Mpanzu sasa rasmi ni mwekundu wa Msimbazi. Elia Mpanzu sasa rasmi ni mwekundu wa Msimbazi. Lakini Yanga yaipiga mkwara Pamba Jiji. Yanga yaipiga mkwara Pamba Jiji. Samata arejea Stars, Hamza ndani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini Mo Dewji amwomboleza Dikembe Mutombo. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo linaandika Mpanzu akabidhiwa jezi namba 7 Simba. Yanga Pamba hapatoshi kesho. Yanga Pamba Jiji hapatoshi kesho ni Azam Complex Chamazi. Lakini Enoki Bwigane ampongeza Spika Tulia mashindano ya Ngoza asili. Lakini Kamara wa Simba aitwa Stars ya kwao. Kamara wa Simba aitwa Stars ya kwao. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini habari kubwa ni ya Samata na Hamza ndani ya Stars, Msuva nje. Hiyo ni habari ya kushangaza. Samata aitwa Stars lakini Msuva nje. Na kwenye gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kuna michezo linaandika Yanga yaipiga mkwara Pamba, Samata arejeshwa Stars, Mpanzu kuanza kutumika makundi kafu, Prison yazinduka kwa Fountain Gate. Lakini diwani Malisa, michezo itatumika kutoa elimu na uchaguzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira lenye linaandika Stars kuivaa Congo DRC yawekwa hadharani, kocha yataja changamoto yumo nahodha Samata na Abdurazaki Hamza. Simba Queen Yanga mechi ya kisasi leo ngao ya jamii. Simba Queen na Yanga mechi ya kisasi leo ngao ya jamii. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenye kuna habari kubwa linaandika Diamond na Harmonize kuwania tuzo. Hiyo ni habari ukurasa 21. Simba Queen Yanga Princess hapatoshi, Samata kundini tena Stars. Uongozi wa Simba matatani, ni nini kilichojiri? Basi gazeti lako la Habari Leo linakuletea habari kwa kina. Lakini Prison yazinduka. Hiyo ni Tanzania Prison yazinduka. Na kwenye gazeti la Nipashe lenyewe kwenye michezo pia linaandika kamati ya wakingia kifua waamuzi ligi kuu yasema mpaka sasa hakuna makosa wala malalamiko yaliyofikishwa kwao. Lakini Samata Kibu warejeshwa Stars. Samata na Kibu warejeshwa Taifa Stars. Hilo ni gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti la Uhuru na lenyewe kwenye michezo naandika Samata Hamza ndani Taifa Stars, mechi ya kibabe ngao ya jamii wanawake leo ni Simba na Yanga. Mechi ya kibabe Simba na Yanga ngao ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika Yanga Aucho kuna jambo, Yanga Aucho kuna jambo, wikendi ya KO ya mama da. Lakini Kibu Mpanzu patawaka, Ateba Kamara wampa jeuri Fadlu, dabi ya wanawake mapema tu leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini kwa bali naona kuna habari inayosema P Diddy aongeza mawakili. Huyo ni P Diddy aongeza mawakili. Huyo ni msanii wa Kimarekani ambaye amechukua headline wiki nzima sasa na kuendelea kujipatia umaarufu mkubwa kwa tukio lililotokea duniani.
Huyo ni Ibrahim Classic ahidi ushindi. Lakini Shime afurahishwa na kiwango cha Twiga Stars. Shime afurahishwa na kiwango cha Twiga Stars. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru.
Habari inaandika ni P Diddy aongeza mawakili.
Lakini gazeti la Majira kwenye michezo, Dewji adhamiria makubwa Simba.
Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti.
Huyo ni Mo Dewji adhamiria makubwa Simba, akutana na wanachama Kapombe Shemalon wafunguka.
Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina.
Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Gamondi aweka wazi malengo yake CAFCL.
Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.
Gamondi aweka wazi malengo yake CAFCL. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira. Lakini gazeti ya Jamvi la Habari na yenyewe kwenye michezo linaandika Simba wapo kamili gado kwa kazi. Simba wapo kamili gado kwa kazi, kambi Misri ya noga, tizi lililopigwa ni balaa. Lakini kambi ya Yanga ya pamba moto Avic Town. Kambi ya Yanga ya pamba moto Avic Town. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania linaandika wapinzani wa Yanga Vitalo yazuiwa kutumia uwanja wake. Lakini Mkude kumbe bado yupo Yanga atinga mazoezini. Mkude kumbe yupo Yanga atinga mazoezini. Simba kuachana na Kajula akimaliza mkataba. Simba kuachana na Kajula akimaliza mkataba. Na kwenye gazeti la Dira, Aziz Andabwile, banquet mpya ndani ya Yanga. Lakini Komeni nimekuja Yanga kupambana. Huyu ni Komeni anasema nimekuja Yanga kupambana. Dube kicheko ndani ya Avic Town. Lakini Mpapai Cup ya anza kwa kishindo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Dira kwenye kurasa za michezo bado linasema habari kubwa inayosema Azizi Andabwile amefanya nini? Basi gazeti lako la Dira linakuletea habari kwa kina. Na gazeti la Dira ndio linafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.